Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, napenda nikunasihi na kukukumbusha kuhusu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuishi na watu kwa tabia njema. Tupokee mafundisho hayo kutoka katika hadithi aliyopokea Abu Dharri Jundub ibn Junadata wa Abi Abdurrahman Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhuma. Masahaba wawili wamepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema Mtume, ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Ndugu yangu Muislamu, hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuongoza kwamba tumche Allah popote tulipo. Ittaqillah haithuma kunta, mche Allah popote ulipo. Waatibi sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatizia jambo baya ulilolifanya kwa kufanya jema, jema hilo litafuta lile baya. Na haina maana ndugu yangu Muislamu kwamba unaruhusiwa ufanye ovu ili baadaye uje kufanya jema ili ufute ovu lile, bali kimaumbile tuna tabia kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tuna tabia kukosea. Basi ikiwa imetokea umefanya jambo baya, basi jitahidi ufanye jema ili Allah akufutie baya lile. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, na ishi na watu kwa tabia njema. Waislamu, tabia njema ndiyo msingi wa uhai halisi wa mwanadamu hapo ulimwenguni, kwani tabia njema kiujumla ni kujitahidi mtu kutekeleza yale yaliyo mazuri na kujiepusha na kila aina ya maovu. Kwa tufanya hivyo, Allah atatunusuru. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.